Once again manze, welcome back to C.E.O RYAN TV. And if you are a new member manze, remember to take only 1 second kusubscribe pale chini ili usikose any of my content. And kwa wale ma returning viewers pia, asanteni sana and remember ku like na kucomment, au sio? So guys, we have heard what Boniface Mwangi alikuwa anasema. So it has been tuseme kitu kama 2 weeks since msee atoke Tanzania and all that drama yenye imekuwa ikifanyika. Akatoka huko akaenda OC. So after kurecover kiasi, amecome live on camera na kuanza kuongelea vitu zilikuwa zili happen Tanzania, vile alikuwa tortured na polisi wa Tanzania. So this guy amesema vitu alifanyiwa ni vitu mbaya sana, ni vitu hata kuongea mbele ya kamera ilikuwa inamshinda hadi analia. And seeing a man crying si kitu fiti. And Kenyan Gen Z wamesema hawatachana na president wa Tanzania cause she needs to change vile ana govern the country. And on the other hand pia wanamwambia akome Kenya, of which you have known Tanzania and Kenyans wamekuwa marafiki wa karibu sana kwa vitu mingi. Wamekuwa watu wa ushirikiano. We are talking about maybe songs nini, because tumesikia fan base ya wabongo, tuseme in terms of music, fan base ya wabongo wengi ni Kenya. If you go on YouTube and other streaming platform, utaona numbers za watu wana view or wana watch content za Tanzania wengi ni Kenyans. So Kenya na Tanzania ukianza kuingiliana, utapata wenyewe kwa wenyewe wanaharibu uchumi, and of which is not a good thing. And Kenyan Gen Z wamesema wata attack the president hadi aanze kufanya vitu za maana, or rather aanze kugovern the government at easy vile hao wanataka.